Waziri Haji Omar Kheri ameeleza hayo katika Baraza la Wawakilishi wakati akijibu swali la nyongeza la wajumbe wa baraza hilo waliotaka kujua kwa nini utekelezaji wa ugatuzi umechelewa, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka watumishi hao katika mamlaka ya serikali za mitaa. Amesema serikali tayari imeshaanza utekelezaji wa mpango huo kwa kuanza kutumika fedha zilizoidhinishwa na baraza hilo kwa ajili ya mpango huo wa ugatuzi na kufahamisha baadhi ya sera ambazo zinahitaji kufanyiwa marekebisho ili ziendane sambamba na masuala ya ugatuzi.
Ifikapo tarehe mosi mwezi huu, mwezi wa Julai, watumishi wote 9710 watahamishiwa rasmi kwenye ofisi yetu au ofisi ya Rais, ambao watakwenda kutekeleza majukumu ya ugatuzi. Kwa hiyo na mwaka huu wa fedha vile vile tutatekeleza suala la kuoanisha sera na sheria kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba zipo sheria na sera ambazo zinahitaji zifanyiwe marekebisho na mapitio ili ziendane na ugatuzi. Kwa hiyo serikali katika suala zima la ugatuzi halikukurupuka, isipokuwa limeweka mpango wa utekelezaji.
Amefahamisha kuwa hivi sasa ofisi ya Rais Tawala za Mikoa imo katika mchakato wa kuzipitia baadhi ya taasisi vikiwemo vituo vya afya, kilimo na skuli ili kujua idadi sahihi watumishi ili kuepuka watumishi hewa kuingia katika mpango huo.
Wanagatuliwa na ofisi ya Rais Tawala za Mikoa hivi sasa inafanya kazi ya kupita kwenye vituo vyote vya afya, vituo vyote vya kilimo, skuli zote, kujua walimu na watumishi walioko huko ili kujiepusha na ile orodha tutakayokabidhiwa ifikapo tarehe mosi, tusije tukawa na watumishi hewa.
Akijibu hoja za wajumbe, naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis amesema licha ya mpango huo wa serikali kukumbwa na changamoto, lakini hautorejesha nyuma katika utekelezaji wake.
Tunaweza tukaona kwamba changamoto hizo haziturejeshi nyuma, lakini lifahamike tu kwamba jambo hili ni maamuzi ya serikali. Kwa hiyo kwa vyovyote vile itakavyokuwa, tunaamini kwamba shughuli zetu hazitokwama wala hakutakuwa na mtu ambaye anaweza akakwamisha mpango huu wa serikali ambao umeshaainishwa na serikali. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba hatua zinaendelea kuchukuliwa na niamini kwamba jambo hili itakapofika Julai mosi mwaka huu, mwaka 2018-19, naomba nikuhakikishie kwamba wale watumishi wote ambao wako kwenye sekta hizo tumeshawaainisha, tushaendelea kufanya nao kazi, na nikuhakikishie kwamba tutakuwa kuanzia kipindi hicho tutakuwa tumekabidhiwa rasmi.
Kutoka Baraza la Wawakilishi ni Juma Mbaruk, ZBC.